Of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Hey, uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yeah, Baba, nimekuja kushukuru. Randerera. Umefanya mengi, we Baba, nipokee Baba, nikulipe nini kwa yote umefanya, Baba yangu, nikulipe nini kwa we Baba. Baraka wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Mwambie tena baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wako hauzoeleki, umefanya hili, umefanya lile, Baba nile. Oh, niseme nini Baba? Hey, niseme nini? Baba, bali nina Bwana, niseme nini? Siwezi, bali nina kushukuru. Hey, bali nina kushukuru. Hey, bali nina pokea ibada yangu, pokea heshima na utukufu.
Sana ndugu jamaa na marafiki ambao mko njiani, nataka niwaambie jambo ambalo limetukusanya maeneo haya ya ukumbi wa FPC maeneo ya Gereshi, ambao siku zote wana wa Mungu wanaabudu. Tuko hapa kwa ajili ya kupongeza binti yetu, naye si mwingine ni mrembo Venoso kutoka Tungutungu. Nikombe kama unatoka maeneo ya Tegeta, unatoka Tungutungu, Msongola, ukifika njia ya kukunja kwenda Ndoto Polepole, songa mbele, utasikia mziki mzuri mlaini ambao utakuwa na sauti na picha za mnato, utakuwa umefika maeneo hayo. Baada ya muda mchache tunaenda kuanza shughuli yetu, na sisi tutazingatia muda ili tusikuboe, urudi nyumbani ukiwa vizuri na umefurahi. Asante sana DJ, tunaomba mziki wakati tunasubiria bibi harusi aweze kuingia ukumbini. Nisikupe tabu wakati wa mkao, naomba nitoe maelekezo kwa wale ambao tunaendelea kuingia ukumbini. Kwa majina naitwa MC Barnaba, mtu mwenye upako wa Roho Mtakatifu anayezingatia maadili ya kiroho. Sitakuwa kwa ajili ya kukuchosha wala kukuumiza, lakini acha nitoe maelekezo ya jinsi ya kukaa. Wale wote ambao wapo kwenye upande wa bibi harusi, yani wazazi wake bibi harusi, watakaa kwenye hii meza ambayo imezungukwa na viti vizuri, si rangi ya maziwa, lakini ina meza nyekundu. Hivyo viti vyote ni kwa ajili ya wazazi wa binti ambaye ametukusanya maeneo haya, akakufanya na wewe upendeze.
Upake na uvae mavazi ambayo ukiwa maeneo haya, jambo hili linaenda live, linarushwa. Watu ambao wameshindwa kutoka Kigoma, wameshindwa kutoka Mbeya, watakuwa wanaliona hili tukio likienda mbashara, yani kwenye mitandao ya kijamii. Upendeze, ukae vizuri, kwa sababu tumejipanga na tumezamiria kuhakikisha watu wote wanapata furaha. Baada ya eneo hilo ambao wanakaa wazazi, nyuma yake watafuata wazazi, yani wengine wajomba na kadhalika, watakuwa wamekaa kwenye hilo eneo. Lakini kama wewe ni best man, best friend, rafiki yake, utakaa maeneo baada ya wao kukaa hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili eneo, mkono wangu wa kulia ambao ni mkono wako wa kushoto, meza ambayo imenakshiwa na viti vyekundu ikiashiria ni siku ya wapendanao ambao wamegeuza mwezi wa pili tarehe 14 kuwa wao ni siku ya leo, yani usiku ambao umejaa sura za watu wenye tabasamu. Meza hii itakaa wazazi wa bwana harusi. Makofi kwa ajili yake please. Baada ya hii meza wataendelea ndugu wa bwana harusi. Wakisha kaa wakatosheka, tutaendelea sisi ambao tumekuja kuhakikisha shughuli hii inakuwa ni ya kupendeza na ni ya kukumbukwa kwa binti yetu, na si mwingine ni mrembo Venosa kutoka Kigoma, lakini makao yake makuu kama ikulu yake, yani kasiri ambayo atakaa na mfalme wake, wanatoka Tungutungu na maisha yao yatakuwa Ntegeta. Mungu awabariki, nasi tuko hapa kwa ajili ya kuwapa mkono wa pongezi. Naomba DJ uweke mziki wakati tunasubiria bwana harusi afike hapa kwa ajili ya kuona kinachoendelea. Asante sana. Asante sana mabibi na mabwana. Ni wakati ambapo sherehe yetu inakaribia kwenda kuanza rasmi. Wakati sherehe haijaanza, wale watu ambao wametusurubisha, wamefanya sisi tukae hapa tunasubiri kwa muda kidogo, wazazi wa binti yetu, yani mrembo ambaye amesababisha usiku wa leo kila mmoja anaacha nyumba yake, anaacha mali zake, anakuja kumpongeza binti yetu. Ni wazazi wa binti wanaenda kuingia ukumbini. Niombe wakati wanaingia uoneshe uso wa kuwapongeza na kuambia kwamba nyie ndio umesababisha kiza chema. Yaani Mungu akachanganya udongo wa Kinyakyusa, akachanganya na udongo wa Kia, akafyatua pisi kali ambayo leo imeacha kutoka na kwenda kupata mimba ya mitaani, lakini leo ameshinda ujana, amesababisha wewe unakuja hapa umependeza. Ona akina mama walivyopendeza. Wakati wazazi wanaingia, kila mmoja ataonesha heshima ya kusababisha ya kumleta binti yetu mrembo Venosa. Naomba DJ utuwekee wimbo mzuri wa Kia kwa sababu binti yetu anatoka mkoa wa Kigoma. Naomba wimbo mzuri wa Kia. Asante sana. Karibuni wazazi wetu ukumbini hapa mbele ili muweze kukaa. Asante sana. Na wewe hata kama sio mua, naomba asante sana. Na wewe hata kama sio Asante sana. Unawekea mkono wako wa kulia, unakaribia, mnaenda mkapata nafasi kidogo mkacheza. Hapo tunatengeneza hapo, kaeni maeneo hayo mcheze hiyo imana ya kusasie hiyo, akusasie akusasie. Naomba nione, naomba hapa katikati nione baba na mama wakicheza vizuri, kamera iwaone wazazi wake wakiwa hapo katikati. Tunatengeneza duara hapa kwenye kamera, acheni nafasi. Wazazi wazachema, naomba tuingie hapa katikati. Baba na mama hao tuachie nafasi hapo, wanazunguka wanacheza katikati. Ndio. Baba, acha tu hivyo. Asante sana DJ. DJ, pause, pause, pause. Naomba usimamishe mziki. Asante sana wazazi ambao wamesababisha tukio hili ambalo limejaa picha angavu na picha mnato ambazo zinahakikisha utakapojitazama kwenye picha kweli kweli, wazazi mmependeza, wazazi mmedamshi, mnaonekana kwamba si tu mnatoka Kigoma lakini si wakuja mambo.